Na mzee wangu, mambo vipi bwana?
Fresh inakuaje?
Kama kaa.
Vizuri?
Tuko vizuri.
Kishamba anasemaje?
Kishamba yuko vizuri.
Jumaayo chambua.
Jumaa yuko vizuri. General Manager. Bwana, ligi kuu imeshasimama. Tunaelekea sasa hivi kwenye michuano ya kimataifa. Simba, Yanga, mambo yamekuwa ni mengi sana. Singida Big Stars huyo kesho kutwa tarehe 24 sijui tarehe 25 hapo anapanda chopa anaelekea zake Misri. Unaiona wapi Singida Big Stars?
Singida kwangu mimi sina cha kuwadai. Singida kwa chochote ambacho watakipata kwangu mimi itakuwa ni kama bonus, kwa sababu hawajawa na mwanzo mzuri sana tangu wameanza 23 24 kuanzia kwenye ligi kuu, michuano ya ngao ya jamii walijitutumua kwenye mechi dhidi ya Simba, lakini baada ya hapo wamekuwa na in and out nyingi sana. Angalia benchi la ufundi, alikuwepo Hans van Pluijm katoka, amekuja aliyekuja juzi kati hapa kutoka South Africa, kilichomuondoa kimezua mjadala mkubwa sana. Wamepoteza dhidi ya Azam bao 2-1. Bado naona timu haijajipata. Yaani kwa kifupi Singida tangu msimu umeanza walikuwa wanajitafuta, wamesajili wachezaji lakini bado wamefanya usajili, bahati mbaya wanakutana na mashindano ambayo ni very crucial. Bahati mbaya wao sio Simba wala Yanga. Kwa hiyo kuna vitu vingi wanajikuta wanakuwa ni wageni. Sawa, kwa hiyo naweza kusema kwamba wana bonus ya kushinda mechi ya kwanza bao 1-0 kule Misri. Haitakuwa sehemu salama sana kwao, kwa sababu naamini Future sio kama ni timu mbovu, ni timu nzuri hata kwao wameprove msimu uliopita. Kwa hiyo naamini kwa Singida nafikiri watakuwa na wakati mgumu sana ugenini, watahitaji kushikilia bomba muda mrefu. Wakifanikiwa itakuwa ni bonus, nitawapongeza sana, lakini endapo watatoka hapo ni kwa sababu tayari kuna viashiria vya kuonyesha kwamba hawakuwa tayari kwa ajili ya msimu kuanza, na imeshaonyesha kwenye ligi hawajafanya vizuri, hawajashinda hata mechi moja. Kwenye michuano ya Champions League ni kama unajua kucheza ligi na mashindano ya kama ya Champions League ama Confederation tofauti, ni idadi ya mechi unakuwa hauna nafasi kubwa sana kujiuliza, lakini unacheza kwa plani ili uweze kusonga mbele. Kwa hiyo ndio maana tuliona kina USM Alger nyumbani kwao walikuwa wafanye vizuri, wakacheza fainali ya Club Bingwa, I mean kombe la shirikisho Afrika. The same kwa wale wapinzani wa Yanga, Marumo Gallants walishuka daraja, lakini kwenye michuano waliishia hatua ya nusu fainali kama sikosei. So inawezekana aka-apply hiyo mbinu wakacheza vizuri kwenye Confederation Singida Fountain Gate, lakini kiukweli bado hawajawa vizuri sana.
Kwenye benchi la ufundi kumekuwa na mabadiliko ndani ya muda mfupi sana, yani miezi kama miwili mmoja na nusu hivi. Kuna makocha watatu hapa wamepita, itakuwa sababu ya wao kupoteza, ya kuto kuendelea na hii michuano?
Ndio maana ukiangalia mwanzoni, yani walikuwa na Hans van Pluijm, ndani ya muda mfupi ameondoka. Wakati wanajitafuta wanapata kocha mpya, kocha mpya naye anaibuka na hoja kwamba anapangiwa kikosi. Ndugu yangu Masanza, mkimtafuta tuambie vizuri, kwa sababu mimi alipita pita huko, lakini swaiba yangu ndugu yangu. Yeah, so nafikiri kuna vitu vingi sana ambavyo vinawafanya, kwa sababu wana matarajio makubwa. Inaonekana kama kuwasajili wakina Beno Kakolanya, wakina Gadiel Michael, ni kama waliona kwamba tayari wana kila kitu sasa. Sasa kiukweli haiko hivyo. Walipaswa kumpa muda kocha, na kama walitaka kuanza na kocha fresh basi wangemuondosha Hansi mapema, angekuja kocha mwingine ambaye angeanza vizuri na project ambayo kiuhalisia na yenyewe ni imeangukia kwenye nyakati ngumu ambazo wanakwenda kwenye mashindano na pre-season yao haikuanza muda mrefu. Kwa hiyo kwangu nasema kwamba ugeni wa timu, maingizo mapya mengi, kuto kutulia kwa watu kwenye benchi la ufundi, pengine yote haya yanasababisha Singida wapitie nyakati hizi ambazo tunaziona.
Bwana, kauli ya kocha Ernest ambayo sasa hivi imekuwa na maswali mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Watu bado wapo kwenye zile enzi za bwana kocha simtaki yule namtaka huyu. Hizi kwa wewe ulivyoichukulia ile yale mahojiano ya kocha, kwa sababu sio Mtanzania yule, ni mgeni amekuja anapewa maelekezo kama hayo. Bado tunaishi kwenye mpira ule wa loko.
Inawezekana hata kwenye hizi timu zetu ambazo tunaziona kama zimestaarabika, haya mambo yapo na hizi stories zimekuwepo. Inawezekana kwa nyakati za hivi karibuni Simba na Yanga Wameamua kwenda kwenye kufuata taaluma inataka kitu gani, lakini nyakati na sio miaka mingi sana hizi mambo zipo. Kwa hiyo inawezekana kwa klabu za Simba na Yanga huenda kwa sababu makocha wengi wanakuwa ni wa kigeni, wanaheshimika kwa CV zao na kweli kazi yao inakuwa inadhihirika kwa wanavyofanya ndani ya uwanja na watu wanaona matokeo, inakuwa ni ngumu sana kufikika. Japokuwa huo tunaambiwa wakishaondoka kuna taarifa tunazipata kwamba kuna nyakati kocha alikuwa anapitia wakati mgumu pale sijui Yanga pale Simba, kuna watu walikuwa wanataka kuingilia majukumu ya kocha, lakini kuna watu ambao wana uweledi, wanachora mistari, wana rescue the situation, sio? Kwa hiyo vitu hivi vipo kwa sababu mwisho wa siku mimi ninachoamini ni kwamba hawa viongozi wa klabu huwa wanatumia pesa nyingi kuwasajili wachezaji. Let's say mtu kama Aziz Ki, pesa ambayo imetumika kumsajili na mshahara anaolipwa, wakati mwingine hata kiongozi wa juu ambaye alitumia nguvu kubwa kumsajili, akiona mchezaji aperform, anawezekana akaingia kwenye ushawishi wa kuanza kumhoji kocha nini tatizo, sio? Kama kiongozi naye atakuwa hivyo. Lakini tulishuhudia kwa Young Africans, Aziz Ki alikuwa anakula bench, anakula mkeka chini ya kocha Nasreddine Nabi, sio? Maana yake ni kwamba kiongozi yeye alikuwa amekaa pembeni, ndio amefanya kazi yake, lakini kama mchezaji adeliver, maana yake ni kazi ya coach. Kocha akachukua mamlaka na tulishuhudia Aziz Ki akitokea benchi mara kadhaa. Safari hii unamuona Aziz Ki anafanya kazi vizuri mazoezini, maana yake anafanya vizuri uwanjani, kocha anampa nafasi, anacheza kwa sababu anatuonyesha ndani ya uwanja. Kipindi kile alikuwa atuonyeshi kweli ndani ya uwanja. Kwa hiyo hivi vitu vinaweza vikawa vinatokea. The same kwa Simba, kuna kipindi Robertinho alimweka bench Clatous Chota Chama, watu wakahoji pressure ni kubwa, vitu kama hivyo. Mwisho wa siku nini kilitokea? Chama alikaa nje, baadaye akaja kukaa vizuri, ana perform. Kwa hiyo kuna levels ambazo Simba na Yanga wamefikia ambazo ninaamini hata klabu nyingine zinapaswa kuiga. Simba na Yanga miaka kadhaa iliyopita na wenyewe walikuwa na issues kama hizo. Kwa hiyo nafikiri muda unavyozidi kwenda inawezekana tukatoka huko, lakini kwa hichi alichokizungumza kocha kiuhalisia ni kwamba inawezekana kustaarabika ni kwa Yanga na Simba pekee.
Tukikazia hapo hapo, juzi wakati Yanga iko kule nchini Rwanda, kiongozi mkubwa wa klabu Rais Engineer Hersi alisimama akasema kwamba leo, kesho wachezaji wasipoenda kupigana kutoka jasho kwa sababu ya klabu yao, basi Januari hiyo inawahusu mchezaji yoyote yule. Kauli hii inafanana na kauli ya kocha ya wa Singida aliondoka kwamba mchezaji inaonekana kabisa hata kama asipofanya vizuri basi anawekwa na viongozi ndani.
No, mimi nafikiri hatukumtafsiri vizuri Engineer Hersi. Mimi nilivyomuelewa mimi ni kwamba tumefanya usajili Young Africans, nazungumza kwa niaba yake, sio mimi kampista Young Africans. Anasema kwamba tumefanya usajili, tumeinvest, tunawapa kila wanachokitaka. Kama kuna mchezaji hatojitoa, hakuzungumzia mchezo mmoja, unajua watu hawakumuelewa vizuri engineer hapa. Mimi nilichomuelewa ni kwamba alikuwa anazungumzia trend ya performance ya wachezaji, kwamba iwapo mchezaji ama wachezaji, kuna wachezaji ambao watakuwa hawajitoi kutokana na matarajio ya wanayanga, kwa sababu wanapokaa mezani wanakubaliana kuna targets. Kila mchezaji anatakiwa contribute kwenye mafanikio ya club. Kama aonyeshi, maana yake mlango utakuwa wazi mwezi Januari, sio? Kwa sababu mwisho wa siku hata kiongozi na yeye huwa ana deni kwa wanachama. Kocha anakuwa na mahitaji, viongozi wanafacilitate mahitaji ya kocha. Kocha na yeye huwa anadaiwa pale timu ambapo inakuwa high perform. Maana yake Engineer Hersi alivaa kofia ya utawala na kuwakumbusha wachezaji, si kocha pekee huwa anawajibika, na hata wachezaji wanapaswa kuwajibika. Na wenyewe viongozi huwa wanawajibika kwenye kutoa zile bonus. Timu inaposhinda inafanikiwa, wanaingia mfukoni wanadai. Ndio maana unasikia kuna wakati mwingine wachezaji wanadai, wengine wanagoma. Kwa hiyo kama wao kuna nyakati huwa wanafikia wanagoma kwa sababu viongozi hawatimizi mahitaji, vivyo hivyo hata viongozi na wenyewe kwa kupitia mikataba lazima ifanyike evaluation, who deliver, ufikii targets. Engineer alikuwa sahihi kabisa. The same, sio Simba pekee, I mean sio Yanga pekee, hata Simba Sports Club. Kwa hiyo nafikiri ni kauli ambayo ni ya kishujaa, lakini unaona inalipa. Wakati mwingine unajua unatimiziwa kila kitu.
Lazima ujitathmini kama mchezaji, lakini kuna wakati mwingine sio mchezaji, kuna mazingira mengine ambayo hayazuiliki. Kwa hiyo kwa mazingira yasiyozuilika inabidi iwe hivyo, lakini kiuhalisia mimi nafikiri kwa kiongozi mkubwa, hata viongozi wa kinchi huwa wanazungumza, wanatoa kauli ngumu, lakini zikiwa na lengo, wenyewe tayari wameshaketi chini, wameshakubaliana kila kitu, lakini inatoka kauli mbele ya wanachama ambao mara nyingi wanakuwaga ni wa kwanza kuwanyoshea vidole viongozi. Bwana Doumbia hamna kitu, mmemleta beki wa chani yuko wapi? Sio? Sijui mmemchukua Konkoni ya Fizi. Sijui mmemchukua labda Onana, sijui Kramo, sijui Albin. Kwa hiyo hizi ni alama zote zinakwenda kwa viongozi. Kwa hiyo viongozi na wenyewe inafikia hatua wazungumze, wanawaambia hawa wachezaji tumefanya scout, na wenyewe wafanye kazi ambayo imewaleta, walete matokeo mazuri. Mwisho wa siku kila mtu apate haki yake ambayo ni ujira, anazungumzia mishahara, mabonus, na klabu ipate mafanikio ya kufuzu mbele zaidi na kuchukua mataji. That's all.
Bana, tukisalia hapo hapo, juzi wakati mechi ya Simba na Coastal Union imemalizika, mashabiki wa Coastal Union walikuwa wanataka wachezaji wale 10 wote wa kulipwa wale kutoka nje wacheze, wale ndio wanaonekana kabisa ndio ambao walitakiwa ile mechi kuimaliza. Lakini kocha kufanya hivyo, wakasema mambo mengi zaidi, sijui maelekezo sijui nini na nini, lakini baada ya ndani ya dakika 90 Inonga bwana alifanyiwa rafu mbaya sana. Lakini baada ya kumalizika mchezo, Murtaza Mangungu akaja akasema bwana, sijui ni kitendo cha kukusudia
Kama ametumwa na
kama ametumwa hivi. Ile kauli uliibebaje?
maana yake ni kwamba Haji Mfikirwa na yeye angenyanyuka baada ya mchezo kati ya Namungo na Young Africans, na yeye angeibuka kusema kwamba jamani, bwana mdogo Hashim Manyanya alichokifanya kwa Hoyce Lomalisa, waziri wa maji, kwamba na yeye ametumwa. Na kweli, kwa sababu Lomalisa baada ya ile rafu ilikuwa tunakwenda hafu ya kwanza inamalizika, hafu ya pili anarejea anashindwa kuendelea na mchezo kwa baada ya kufikwa na Hashim Manyanya, sio? Maana yake Haji Mfikirwa, sijui kiongozi yupi wa Yanga, naye angesema kwamba kuna watu wametumwa. Ndicho ambacho naweza kusema mzee wangu Mangungu nafikiri alihamaki tu, kwa sababu kiuhalisia ni kweli mtu kama Inonga ni mhimili wa klabu ya Simba kwenye eneo la ulinzi, ikizingatiwa ni klabu ambayo inashiriki michuano mikubwa ya vilabu barani Afrika. Kwa hiyo iwapo Simba itamkosa, kiuhalisia ni kweli kuna utulivu fulani unakosekana, kwa sababu Shemaloni ni ingizo jipya ambalo tayari lishaanza kutengeneza ile partnership na Inonga, na ukimwangalia akikosekana Inonga kuna utulivu fulani unakosekana kwenye safu ya ulinzi. Ndio maana safu ya ulinzi ya Simba sasa hivi inaruhusu sana mabao. Yaani ni rahisi sana golikipa kufikika na kukutana na dhoruba ambayo wakati mwingine inapelekea kuruhusu mabao. Kwa hiyo iwapo wanamkosa Inonga, na unajua ukiumia kurejea kwenye ile peak sometimes huwa inawezekana inategemeana na mchezaji. Kwa hiyo kwa mtu kama Inonga kumkosa, lazima kiongozi kama kiongozi aumie, ajue, kwa sababu ni eneo nyeti sana. Joash Onyango ameondoka, nani huyu Kennedy Wilson ni yule yule, yani ni mchezaji ambaye humuoni kwenye peak, yani ni average, yani yuko hapa hivyo. Kwa hiyo nafikiri Mangungu alikuwa stressed, lakini nashauri kwamba kwa kiongozi mkubwa wa aina yake, yeye naamini anajua zaidi kuliko mashabiki wa kawaida, angeweza kutumia lugha nyingine kuliko kusema hayo ambayo amezungumza. Mimi nafikiri hata bwana mdogo Haji alisema, aliweka clear kabisa kwamba hakukusudia, na tunaojua mpira tunafuatilia tunaona kwamba kijana alikuwa amechemka na kucheza mchezo wa kiungwana, tunasema alicheza mchezo hatarishi ambao mara kadhaa tunaona inatokea duniani kote. Kwa hiyo ni kauli tu za stress, kwa sababu ni mchezaji bora imara kwa timu yao, lakini naamini haikuwa na msingi wowote, na nafikiri hata yeye mwenyewe ameketi chini anajua tu kabisa ni maneno ya kawaida kwenye mchezo wa mpira wa miguu.
Bwana, tumalizie na hili. Simba inaenda kukutana na Power Dynamo kwenye mchezo wa pili.
Yeah.
Kama ikitokea wanamkosa Inonga, unafikiri squad ya Simba kule nyuma sasa kwenye eneo la ulinzi, wewe unategemea iweje?
Kwanza mimi faida ya Simba, Simba wana faida kubwa. Kwanza watakuwa nyumbani, wanajua sana kutumia uwanja wa nyumbani. Wanakutana na dhoruba mara chache sana, lakini kwa userious wa mchezo wenyewe ninaamini Simba matayarisho yao, concentration itakuwa kwenye mchezo. Faida nyingine kwa Simba kwenye mechi za namna hii, na sasa walivyo Simba wanafunga sana, sio? Simba sasa hivi Makelele ni kwamba haichezi entertainment football, yani entertain. Simba haichezi mpira wa kuvutia, lakini Simba inafunga, ina bao 9 kwenye ligi kuu. Young Africans nafikiri 11 kama sio 12. Kwa hiyo wanafunga, Simba wanafunga. Silaha ya kwanza ya Simba kwenye mchezo dhidi ya Power Dynamos ni kufunga. Wafunge kadi ambavyo inawezekana. Wakati huku nyuma tunafahamu issue sio ulinzi pekee, bali hata kwenye langoni wanamkosa top goal wao Aishi Manula ambaye ni majeruhi. Kwa hiyo timu ambayo imekuwa, unajua, sehemu nyeti sana goalkeeping, yani huwa ibadilishi badilishi ovyo. Rotation huwa inafanyika ndani ya wachezaji wanaocheza ndani 10 wa ndani wale, achana na goalkeeping. Goalkeeper mara nyingi unaona goalkeeper akiwa ni namba 1, huo ni namba 1, inaweza kawa ni miaka hata 6 7. Sio sehemu ya kulifanyia majaribio. Kwa hiyo kutoka kwa Manula ambaye alilazimika kwenda nje kwa sababu ya majeruhi kwa muda mrefu, Simba wana struggle sana kupata goalkeeper ambaye anaweza ku stand out na kuifanya milingoti mitatu kuwa kwenye eneo salama zaidi, na ni sehemu nyeti kama nilivyokuambia. Kwa hiyo wakati mwingine hata confidence ya walinzi ambao wanakuwa ndani wakati mwingine inakosekana kwa sababu hayupo yule mtu ambaye tayari walikuwa wana communicate katika mazingira yote katika michezo mingi sana, ambaye ni Aishi Manula, ambaye alikuwa anaweza kuclear na kuipanga vizuri safu ya ulinzi pale ambapo inatokea leakage ya namna yoyote. Sasa ni kipindi cha mpito anakipitia Simba kwenye eneo la ulinzi kwa sababu hayupo yule mtu ambaye alikuwa anaongoza wakati mwingine wale walinzi wa ndani, sio? Kwa hiyo silaha ambayo wanapaswa kwenda nayo Simba ni kuhakikisha kwamba wale watu walio juu wanafanya kazi yao maradufu zaidi, wafunge mabao mengi, ili kitokea la kutokea huku kwenye safu ya ulinzi wao tayari wana bao 4 au 5, wakifunga goli 2 3, shughuli inakuwa imeishia hapo. Na kizuri zaidi ni kwamba Simba sare ya bao 1-1 anasonga. Anachotakiwa ni kutokufungwa mechi. Kwa hiyo naamini kwa uwanja wa hapa nyumbani ya shughuli ishaisha ile Kwa 90%.
Shughuli ishaisha hiyo. Kaka yetu Julia John Galaxy.
Huwa zinatokea mara chache chache sana, sio mara nyingi. Ukishaumwa na nyoka, ukiona nyasi, nafikiri mimi naona Simba Yanga wote wanakwenda hatua ya makundi kwa mara ya kwanza baada ya watanikumbusha wakongwe kama imewahi kutokea Simba na Yanga wakaenda kucheza klabu bingwa Afrika hatua ya makundi kwa pamoja.
Inaenda kutokea.
Mimi naona inakwenda kutokea na tutapata enjoy. Tuta enjoy sana kwa sababu tutasafiri sana, tutapata exposure, tutajifunza wenzetu wanafanya nini, na ndio nyakati vijana Priska Kishamba kusafiri sana, kula shushu na kijana wangu hapa.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Mimi naitwa David Kampista.
Haina noma. Bwana, mabadiliko ya kikosi cha Simba hasa kwenye eneo la lango pale nyuma, eneo la golikipa, ni kama wanakipitia kipindi ambacho Manchester United wanakipitia sasa hivi. Wamemkosa De Gea, wanakula chuma kwa Onana. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera ni Almas Adam na hii ni Kishamba TV.